Ni kikosi cha Simba Sport Club kikifanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho, ikiwa ni tamasha kubwa kabisa la Simba Day, na mchezo utapigwa hapa dhidi ya timu ya Gor Mahia kutoka nchini Kenya, mabingwa wa kihistoria hawa. Hali ya uwanja kama unavyoiona, mara mwisho kuona hapa ilikuwa ni michuano ya CHAN, timu yetu ikitolewa kwa goli 1-0 dhidi ya mabingwa ambao walikuja kuibuka kuwa mabingwa nikimaanisha Morocco. Lakini kwa mara ya pili Simba Sport Club wanaturudisha hapa kwa ajili ya tamasha kubwa kabisa la kihistoria la Simba Day. Kama unavyotazama mashabiki, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana kuhakikisha wanakuja kukiona kikosi chao ambacho kilitia kambi huko nchini Misri kwa muda mrefu. Kama unavyotazama kwa mbali unamwona huyu aliyeweka bridge Jonathan Sowah, au unaweza ukamuita Simba mweusi. Hakika ikiwa ni mara yake ya kwanza kukanyaga dimba hili la Benjamin William Mkapa akiwa amevalia uzi wa mnyama. Huyo ni Drake kama unavyomwona akipashapasha misuli. Kibu Dennis Prosper, Elie Mpanzu, Charles Ahoua akiwa pamoja na Joshua Mutale Budo, wote wakiwa tayari kwa ajili ya kutoa burudani hapo kesho. Na hawa ni magolikipa, huyo ni Pini Pini Kamara akiwa naye anajiweka Pini Pini Kamara. Hawa ni magolikipa wengine. Pini Pini Kamara hajawasili. Kumbukwe jana alikuwa na mchezo wa timu ya taifa ya Mali akiokoa moja ya save bora aliyoifanya jana. Mambo ni mengi sana, unaweza ukasema hivyo. Burudani itakuwa kubwa sana hapo kesho hapa. Wachezaji wenyewe wakiwa wanapashapasha misuli yote hii ni kujiweka sawa kuhakikisha mambo yanakuwa buruburu, unaweza ukasema hivyo. Unazidi kupendeza, unaweza ukasema hivyo, ukiwa umewekwa nakshi kubwa kuelekea Simba Day. Mafundi wakiendelea kufanya mambo yao kwa hali ya juu kabisa. Hii yote ni kuhakikisha kwamba burudani kesho inakuwa ni ya namna yake kabisa. Ni mechi ambayo itakuwa ni ya namna yake sana, maana watu wana hamu sana na kuona wachezaji ambao wamesajiliwa kwa msimu huu, ikiwa ni dirisha kubwa la usajili, wameishia kuwaona au kupata taarifa zao, lakini kwa mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa kuonyesha kile walichokivuna kutoka walipoweka kambi yao huko nchini Misri. Sasa maingizo ni mengi ndani ya kikosi hiki cha Simba Sport Club na watu wana hamu sana sasa, mashabiki na wapenzi wa Simba Sport Club. Huyu ni Mwalimu Fadlu akiwa amesimama na wasaidizi wake. Hii yote ni kuhakikisha kwamba siku ya kesho inakuja kupikika kitu ambacho ni cha hali ya juu, na hali ya pichi ya Benjamin Mkapa imetulia kwa kiwango kikubwa sana. Hii yote ni kuhakikisha kwamba mashabiki na wapenzi wa Simba Sport Club watakaofika hapa kesho wanapata burudani ambayo imeshiba kwa kiwango cha hali ya juu sana. Huyu ni Joshua Mutale Budo akiwa anapashapasha misuli huku tunamwona Aweso naye akiyafanya yake hapa. Makipa nao wakiendelea kunolewa huku tunamwona Aberi akiwa anafanya yake hapa ndani ya dimba hili la Benjamin William Mkapa. Kesho tutarajie burudani kubwa sana ambayo mnyama ataishusha. Na kama tulivyosikia asubuhi kwenye mazungumzo ya walimu pamoja na kile walichokibainisha ni kwamba kwa siku ya kesho mageti kuanzia saa 2 asubuhi yatakuwa wazi hapa. Kwa hiyo mashabiki ambao watafika hapa, ikumbukwe jana imepigwa sold out, tiketi zote zikiwa tayari zimenunuliwa na hiyo imetoa fursa na kutoa mwanya kwamba kesho mapema sana saa 2 Uwanja huu utakuwa wazi, mageti yote yatakuwa wazi kwa ajili ya mashabiki kuingia ndani na kuweza kupata burudani. Kumbuka itanikizwa na wasanii wakubwa akiwepo Mbosso, akiwepo Chino Kidi, akiwepo Joh Makini mzee wa Warawara. Watakuja kunogesha na wanasema kuna surprise nyingi ambazo zitakuja kutolewa hapa kwa siku ya kesho. Ewe mwana Simba, jiandae kama tayari ushapata tiketi yako ili uje kushuhudia burudani hii ambayo ni ya namna yake kwa kesho, ikiwa ni mnyama anakuja kutambulisha majembe yake. Jonathan Sowah huyo Simba mweusi kama unavyomtazama, huyo ni Charles Ahoua, huyo ni Neo Maema, kama unavyomtazama hapa, naye tayari yupo hapo kwa ajili ya kupasha misuli moto kuhakikisha kesho wana Simba wanapata burudani ya aina yake. Huyu ni Anthony Mligo, huyo mwalimu Fadlu Davids wakiteta jambo na wasaidizi wake. Hii yote ni kuhakikisha wanaweka mipango sawa, ni namna gani ya kutengeneza kikosi. Kumbuka Gor Mahia wa mabingwa wa kihistoria kutoka Kenya, na wao wana timu bora sana ambayo imesheheni wachezaji wenye viwango vikubwa sana na wao ndio maana Simba wamewiwa kuona kinaweza kikawa kipimo chao pekee pengine kujiweka sawa licha ya tamasha kubwa la Simba Day, lakini mchezo huu unawapa kipimo pia kuelekea michuano ijayo ya hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tegemee kuona burudani ya aina yake ndani ya dimba ile la Benjamin Mkapa baada ya timu ya taifa Tanzania kutolewa katika robo finali na mabingwa wa Morocco ambao wameibuka mabingwa wa michuano hii ya CHAN. Na pichi imekaa vyema kabisa, pichi ya Benjamin Mkapa imetulia ikiwa inasubiri burudani kutoka kwa mnyama kuja kutoa burudani yake hapa. Tusubiri kesho kuona mambo yanaenda kuwa murwa au yanaenda kuwa barabara kabisa.